Kwingineko, viongozi na wakazi wa kaunti ya Kirinyaga wamepaza sauti kuhusu ongezeko la wizi wa vifaa vya maji unaochangia idadi kubwa ya wakazi wa kaunti hiyo kukosa maji safi ya matumizi majumbani mwao. Serikali ya kaunti hiyo imetangaza hasara ya zaidi ya shilingi milioni 5 kutokana na kuharibiwa kwa visima vya maji na wizi wa vifaa kama mabomba ya kupitisha maji. Viongozi wa kaunti hiyo sasa wanataka kuwa na kitengo kipya cha askari wa maji eneo hilo ili kuharakisha na kurahisisha kesi za wizi huo na kuwaadhibu wahalifu.
Today we are starting to the work of rehabilitating 5 hectares of degraded forest in this zone with this Katandine Community Forest Association and Kenya Forest Services. We are just beginning. After this, we are partnering with the KTDA Foundation to rehabilitate additional 5 hectares, and KTDA will support with 2 hectares.
Hii ni katika kufikisha ile kiwango yetu. Ara Kirinyaga County tuko na so many stakeholders wale wanasaidiana na sisi, lakini ile kitu nataka niwajulishe ni kwamba ni vizuri tutumie ile application inaitwa Jaza Miti, ile ambaye itatusaidia kucapture ile miti yote inapandwa kwa kaunti yetu.
We are really working towards conserving the environment and making sure that we have rains throughout the season. So we are working with Rainforest Alliance and other partners to plant trees. We have today planted over 2,000 seedlings in this forest, and we will continue working with these partners to make sure that the planting is ongoing.
Na mtazamaji, samahani kwa mkanganyiko huo, video hiyo ni ya